Tony Kwalanda amekita kambi bado kule, aweze kutueleza ni kipi ambacho kimefanyika kule. Lakini Tony, kabla niachane na wewe ama kabla uweze kuondoka, tulikuwa tunazungumzia nafasi ya wachezaji wa humu nchini kuweza kuimprove kwenye makala ambayo yatakuwa nakamilika, na uliniambia kuwa ulizungumza na kati ya wachezaji wale. Hebu tueleze kwa undani wale wachezaji walikuambia ni kipi ambacho tunahitaji kukifanya katika ulingo wa gofu ili makala yafuatayo tuweze kuona pia siku ya mwisho ya michuano ile, basi tuweze kumwona Kenya kwenye makala yale.
Kabisa Duncan, umesema ukweli. Mchezaji mmoja Indiza alisema kwamba wafadhili wasikuwa wanakuja tu wiki moja kuwafadhili wachezaji hawa kabla ya mashindano makubwa kama haya. Wachezaji hawa wa kulipwa kina Indiza na wengineo kina Greg Snow walisema kwamba wanahitaji wafadhili waweze kuketi nao hata kwa mwaka mmoja, wawafadhili kwa mwaka mmoja ili waweze kupatia fursa ya kushiriki mashindano yenye tajriba kuu, ndio kisha baadaye mashindano ya gofu ya Magical Open yanapokuja hapa nchini wako tayari kugaragazana na wale wenzao, sababu wale wenzao unajua wanaishi, wanakula, wanalala, wanaota gofu, lakini wachezaji wetu wa Kenya humu wanacheza gofu leo, kesho wiki mzima wameenda kufanya kazi ya mjengo. Kwa hivyo alisema kwamba wanahitaji wafadhili, wadhamini waweze kukaa nao kwa muda mrefu ili waweze kushindana vilivyo na wachezaji wengine kutoka nchi tofauti.
Wewe pia ni mchezaji wa gofu na unacheza gofu na kesho uko studioni wewe Tony. Lakini Tony, shukrani sana kwa kuweza kuungana na wewe, sababu muda tayari unanipiga chenga na naelewa mwelekezi wangu ananiambia funga funga tuende. Labda kwa sekunde 30 hivi, ukiwa katika uwanja wa gofu wa Muthaiga hivi una ratiba ya michuano ya gofu ambayo labda tutakuwa tunatarajia hivi karibuni?
Hata kwa hivi sasa kuna mashindano spesheli ambayo yanaitwa Post Magical Kenya Open. Wale wachezaji wa humu nchini kama mimi tumeweza kucheza gofu katika zile sehemu ama katika ile kiwango ambacho wale professionals waliweza kucheza, yaani penye alikuwa anacheza mpira ndio mimi nacheza leo. Kwa hivyo hiyo ndio shindano lilikuwa linafanyika hapa Muthaiga na linaendelea hadi jioni. Nitaweza kuwapatia hayo matokeo kesho wakati nitakuwa nakuja pale. Lakini baada ya Magical Kenya Open, msururu huu sasa unaenda kule Afrika Mashariki ama ukipenda Afrika Kusini, kunradhi, Afrika Kusini kwa raundi nyingine ya msururu unaojulikana kama DP World Tour.
Haya, shukrani sana Tony, ukiwa katika uwanja wa gofu wa Muthaiga, basi tutapatana kesho uweze kutujuza mengi ama ni kipi kiliweza kufanyika wikendi mzima. Najua kesho utakuwa na habari kamili.